Ninawasalimu mara tena katika jina la Yesu.
Greet you all in the name of Jesus.
Neema ya Mungu ni kubwa
The grace of God is plenty.
ambalo imetuwezesha tuweze kusimama hapa
Has given us the chance, the way to stand here
na kushare neno la Mungu.
and to share the word of God.
Kama vile jinsi tumezoea,
Just like we normally used to,
mimi natamani sana tuweze kushare neno,
I prefer to share the word,
tuweze kuchangia
to
share.
share.
Amen.
Amen.
Na moja kati ya njia ambayo na huwa najisikia kwamba tunaweza kuchangia
One of the ways that I like to use in sharing the word of God
ni kuuliza maswali,
is asking questions.
sababu neno letu la leo
Because our word for today,
ni neno zaidi kwa ajili ya reflection. Tutajaribu sisi wote kufikiria.
it's more focused on our reflection. We want to think back and look back.
Amen.
Amen.
Mwaka huu neno letu la mwaka ni neno gani?
What's the word for the year for us?
Amen, unajua?
Members, do you remember?
Ehe.
Hey, what was it?
Your kingdom come and your will be done on the earth as it is.
Haya, asante sana.
Thank you.
Na hii ipo katika kitabu gani?
It says that your will be done. I don't know where is this? Which book is this in?
Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni.
That your kingdom come and your will be done on earth as it is in heaven.
Ndio neno letu la mwaka huu.
That is our word for the year.
Na iko katika kitabu gani?
And where is this found? Anyone?
Gia, unajua?
Gia, do you know where this word is found?
Pata Biblia hapo.
Grab your Bible.
Jirani, unajua?
Duran, do you know where this is written?
Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni.
Your kingdom come, your will be done.
Mwenye anajua kitabu amweze kumwambia Gia aweze kusoma kwa
For those who know where this is found, please let Gia know so he can read for us.
katika kitabu cha Matthew
The book of Matthew,
sura yake, Mathayo sura yake ya 6
in the book of Matthew chapter 6, verse
na mstari wake wa 10.
10. Matthew chapter 6, verse 10.
Jimmy, na wewe kamate mwa Biblia hapo, na wewe utasaidia kusoma leo.
Jimmy, you also grab a Bible and you can help us read as well.
Mwingine nani atatusaidia kwa Biblia?
Who else is going to help us reading the Bible?
Katika kitabu cha Mathayo, yani Mathayo
Gia, the book of Matthew chapter 10, chapter 6,
mstari wake wa 10.
Verses 10.
Kisha pafika
Are you there yet?
soma kama umeshafika.
If you're there, you can proceed, please.
Matthew chapter 6, verse 10. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Thank you so much. Thank you.
Amen.
Amen. Very good. Thank you very much, Gia.
Asante sana, Gia.
Mungu aendelee kukubariki.
May God continue to bless you.
Napenda sisi wote tuweze kuwa tunachangia neno la Mungu.
I'd love for us to continue to share the word of God.
Hii ni nusu ya mistari ya kitu moja ambayo sisi wote tunazoea kusema.
This is a portion of the readings that we normally speak.
Ni nini?
What is it?
Ni pati ya nini, ya kitu gani katika Biblia?
What is this part of in the Bible? What section of the Bible?
We just read, what is it part of in the Bible?
The Lord's Prayer.
The Lord's Prayer.
Haleluya.
Amen.
Ni maombi ya Baba yetu uliye mbinguni au sala ya Bwana, mara nyingine tunasema hivi.
It's part of the Lord's Prayer.
Hii sala sijui kama sisi wote tunajua kuisema.
I don't know if we can recite this prayer by heart.
Okay, wa Kiswahili wanaweza kwenda mkiswahili na wa Kiingereza wanaweza enda mkiingereza.
Those who can recite it in Swahili can do it. And those who can recite it in English, please, you can proceed.
Okay, tuende sisi wote pamoja.
Okay, let's all go together.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Yours and the power and the glory.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Thanks,
Ni vizuri kila mtu anaweza kujua hii sala.
It's good that we all know this prayer.
Sisi wakati ambapo tulikuwa tunasoma, nimesomea kidogo kwenye ekole ya Mwanga Uvira,
When we were still at school, I went to a college called Mwanga in Uvira.
our institute, ambao mara nyingi tulizoea kufanya mkishafanya maanimation na nini, kuimba kuimba pale mko mistari hivi,
Institute. Where normally when after we've done all the singing and all, we're getting ready to be in the lines.
kisha kabla ya kuingia kwenye masomo, mkiwa kule kule tunaanza kuimba, tunaomba hiyo, kwa sababu ilikuwa masomo ya Wakatoliki.
Before we go into classes, while we're still in the lines, we start praying this prayer because it was a Catholic school.
Ndio kwenye nilijua hata kufanya ya sala mkifaransa, lakini ya Baba Maria mama ya Mungu tuombee sisi wakosefu kwa unasema hivi.
This is where I learned the Catholic prayer. It's Mary, Mother of God.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous, vous êtes bénie parmi toutes les femmes, na mnaendelea jinsi mnaendelea.
Yeah. Amen.
Na hii ya Kiswahili ya nani ya sala Baba yetu uliye mbinguni, nayo hapo katika Kifaransa tulikuwa mara nyingi kila asubuhi.
And this Lord's Prayer. And also normally every morning we will recite the Lord's Prayer.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa leo ninalotaka tuweze kulizungumza isiwe kama ile yenye tulikuwa tunafanya kule kwa masomo,
But then today, what I want us to speak of, let it not be just like what we were reciting back in school.
kwa sababu kwa masomo ilikuwa kama vile recitation.
Because in school, you used to be just like a recitation.
Mara nyingine hata mko mnasukumana hivi, utusamee makosa yetu kama vile nasi tulivyowasamea waliotukosea.
Sometimes even pushing back and forgive us our sins as we forgive those who sin against us.
Inakuwa kama vile ni kusema tu,
It becomes just a word.
lakini sisi
But for us,
mwaka huu tumesema ya kwamba ufalme wako uje.
this year we say that let your kingdom come.
Eske tunaisema tu kwa sababu ya kusema,
Are we speaking it just for the sake of it?
au tunaweza kwenda ndani kabisa tujue kwa sababu gani tunasema hili neno?
Or do we want to go deep and understand the reason we say it?
Okay. Tukianza sasa kureflect, tujaribu kwa sasa kuanza kufikiria
Okay, when we start reflecting on this word, when you start thinking about this, why do we want the kingdom of God to come?
kwa sababu gani tunaomba ufalme wa Mungu uje. Okay. Kwa upande mwingine tutakuwa na swali.
In a different angle, we have a question.
Kwa sababu gani Yesu naye alipowafunza wanafunzi wake kuomba
Why did Jesus, when he was teaching his disciples,
akawaambia aseme muombe ufalme wako uje?
why did he tell them to ask for the kingdom of God to come?
Kama tunataka ufalme wa Mungu uje, tutajua je ya kwamba kweli umeisha kuja?
If we want for the kingdom of God to come, then how are we going to understand that the kingdom of God has come?
Na kama tutaona ya kwamba kweli ufalme wa Mungu umekuja,
And if we have seen that the kingdom of God has come,
tutakubali ndani ya mioyo yetu
we're going to believe in our hearts that our prayers have been heard in heaven.
ya kwamba maombi yetu imesikilika mbinguni. Haleluya.
Amen.
Okay, tuanze sasa huu ufalme wa Mungu kwa uje, je, tutauona namna gani? Tutajua namna gani ya kwamba maombi yetu imekubalika?
Okay, let's start here. How are we going to know? How are we going to understand? How are we going to see that the kingdom of God is here? How are we going to know?
Okay, kabla ya kujua kwamba tumesikiliwa, maombi yetu imejibiwa,
And before we can even know that our prayers have been answered,
ni lazima kwanza tuweze kuelewa ili neno ya kwamba ufalme wako uje ni nini, tunataka nini?
firstly, we have to And what do we mean by saying, let your kingdom come?
Ni hapa ambapo niko napenda tuweze kufikiria, tuweze kuelewa, kwa sababu katika kanisa hili la Kingdom Power Church tumeamini ya kwamba ufalme wa Mungu si wa maneno tu.
This is where I wanted us to reflect and think deeply and understand. Because in this church, a Kingdom Power Church, we believe that the kingdom of God is not of empty words.
Hili iko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
This is in the book of 1 Corinthians.
Jimmy, First Corinthians
1 Corinthians, Jimmy?
sura yake ya 4
1 Corinthians chapter 4
na mstari wake wa 20.
and verse 12.
20.
20. 1 Corinthians chapter 4, verse 20.
20. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 4.
1 Corinthians chapter 20, chapter 4, verse 20.
Umeshapafika?
Are you there yet?
Na mwingine, hakuna mwingine amekamata Biblia. Mwingine nani amekamata Biblia?
There's one spare Bible here.
Eh?
1 Corinthians chapter 4, verse 20. Got one more Bible here.
Okay, hii patia Girene.
I give this to Joanne.
Kama umefika Jimmy unaweza soma kwa nguvu. Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians, if you're there, can you read loud?
sura yake ya 4
Chapter 4
na mstari wake wa 20.
and verse 20.
Okay, Girene na wewe enda katika kitabu cha Mathayo
And Joanne can go in the book of Matthew,
sura yake ya 13.
chapter 13.
Tutasoma mingi hapo, not yet.
We're going to just stay there.
Tusubiri kamatilia hapa ndani.
You can just hold there.
Okay, Jimmy unaweza kusoma?
Jimmy, you can start reading.
Kishafika?
If you're there, can read. 1 Corinthians chapter 4, verse 20.
It says, "For the kingdom of God is not in word, but in power." Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Ya kwamba ufalme wa Mungu, unaweza kukaa chini.
Thank you very much. You can sit down. Thank you.
Katika Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu si wa maneno
It says that the kingdom of God is not in words.
matupu.
It's not in empty words.
Ndio inaongeza hivi katika Kiswahili.
That's why it adds on empty words.
Kweli tunaposema ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Truly, when we say that our Father who art in heaven, hallowed be thy name,
ufalme wako uje.
thy kingdom come.
Neno la mwaka huu,
Our word for the year.
hii ni maneno, si ndio?
These are just words.
Lakini yanaweza kuwa maneno matupu ikiwa hatuende mbali kwa kufikiria huu ufalme wa Mungu.
But this can become empty words if we do not think about what is the kingdom of God.
Tunapoomba uweze kuja, tunataka nini?
When we pray that we ask for the kingdom to come, what do we mean by that?
Na tutajuaje ya kwamba kweli tulivyoomba majibu imesikiwa, tumepata majibu?
And how do we know that what we have asked has been answered?
Hapa ndio napenda tuweze kufikiria sisi wote.
This is where I want us to reflect.
Ufalme wa Mungu ni nini? Yesu alipotuambia ufalme wa Mungu uje,
What is the kingdom of God? When Jesus said, pray that the kingdom for the kingdom of God to come, what does it mean?
ni nini?
What is it? What does it mean?
Na akasema tena ufalme, Biblia ikasema tena ufalme wa Mungu si wa maneno matupu.
And the Bible went further to say that the kingdom of God is not of empty words.
Kwa mwaka huu tukasema ya kwamba neno la mwaka wetu ni kwamba ufalme wa Mungu uweze kuja.
But this year, this also said that our word for the year is that the kingdom of God to come.
Kama hatuelewi
If we do not understand,
lile tulilolisema kwamba ufalme wa Mungu utakuja namna gani,
how the kingdom of God is going to come,
maneno itabakia kama vile maneno matupu.
then these are going to be empty words.
Lakini tunalolitafuta, lile unalolisema, lile unaloliomba, na uweze kuona majibu yanatokea.
But what we seek to understand is that what we speak, what we ask for, that shall be manifested, that shall be seen.
Haleluya!
Amen.
Itakuwa msingi bora kuliko katika maisha yetu, itakuwa foundation nzuri katika maisha yetu, ya kwamba tunahitaji ufalme wako uje, e Bwana.
And that's going to be a strong foundation in our lives. It's going to be a great foundation in our lives. That we need your kingdom to come, oh Father.
Labda kama hata tunapiga magoti, Baba, tunaomba ufalme wako uje, isiwe maneno tu, hatuelewi huo ufalme utakuja ni kitu gani,
That even when we kneel down, Father, we ask for your kingdom to come. Let it not just be empty words without understanding how that kingdom is going to come, how it's going to be like.
na tusipojua hatutajua pia ikiwa tumepata majibu ama hatujapata majibu.
And if we don't understand, and then we're not going to understand if that answer has been answered or not.
Hili ndio niko napenda tuweze sisi wote kufikiria wakati tunapoomba ufalme wa Mungu uweze kuja.
This is what I wanted us to understand and think when we ask for the kingdom of God to come.
What do we want? What do we want to see?
Au Yesu naye alipowaambia wanafunzi wake ya kwamba muombe kwamba ufalme wako uje,
Even when Jesus, when he said, he told his disciples, ask for the kingdom of God to come.
alitaka kumaanisha nini?
What did he mean by that? What did he want to mean by that?
Kuna mmoja ambaye anaweza kuwa na swali la jibu hiyo?
Does anybody has any sort of a question or an answer to this? What does he mean for the kingdom of God to come?
Tunatafuta nini?
What do we mean?
Au tunataka nini?
What do we want?
Au tutajuaje kwamba ufalme tuliouomba umekuja?
And how are we going to know if the kingdom of God that we've asked for is here?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mmoja ambaye yuko na wazo yoyote ile?
Does anybody has any sort of inputs?
Yesu anapoambia sema muombe ufalme wako uje,
When Jesus asked, I said, oh, pray for the kingdom of God to come.
ni nini?
What is it? What does he mean?
Anataka nini kiweze kuja?
What did Jesus want us to see?
Na nini kitathibitisha kwamba kweli ufalme wa Mungu umekuja?
And what is going to show that the kingdom of God has come?
Ehe.
Oh, I think they're going to go now.
Sawa, hata mwenye iko na tunachangia neno lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kwa ufalme wa Mungu, Yesu kutaka wanafunzi waombe ufalme wa Mungu uje, alitaka kwanza waishi maisha matakatifu.
Amen.
Kama hukuishi maisha matakatifu, ufalme wa Mungu hauwezi kuja kwako.
Amen.
Haleluya.
Jesus, when he was asking, he was telling them to ask for the kingdom of God.
Ungali ya kuongeza ama umefika kwanza mwisho wako?
He wanted them to have a holy life, to live a righteous life.
Ninafurahi sana.
And I'm happy. I'm really happy for this one.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba ufalme wa Mungu unapokuja,
It means that when the kingdom of God comes,
sio kwamba tutaona sawa vile ni Biblia inaanguka hivi.
it's not like we're going to see the Bible falling from heaven like this.
Sio kwamba tutaona labda ni reli inaanguka hapo hivi.
It's not we're going to see something tangible see and falling down.
Ni kitu ambacho kinapaswa kuwa ndani yetu.
It's something that dwells within us.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Sisi ambao tunaomba Mungu atuishi ufalme wake,
Us the ones who are praying for the kingdom of God first, we have to live a righteous life.
tuanze kuishi utakatifu. Haleluya.
Amen.
Tuanze kuishi kwanza utakatifu.
We have to begin living a righteous life.
Ina maana kwamba ufalme wa Mungu kwa kukuja haitakuwa ni kwamba kitu moja kimekuja kikaanguka hivi.
It means that for the kingdom of God to come, it's not to see something that physical that is falling from heaven.
Ni njia zile ambazo zitabadilisha sisi
It's the means that's going to change us,
namna yetu ya kuishi.
the way we live our lives.
Ikiwa kama sijabadilika,
If it means if I'm not changed, if you guys are not changed, or you are not changed, or you haven't started living a righteous life,
ikiwa kama mwingine hajabadilika, hajaanza kuishi maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu, ufalme wa Mungu utabakia kama vile maneno.
kingdom of God will be just an empty words.
Na wakati tunapoomba hata ile sala ya Baba yetu tunaomba,
And the time that we pray that the Lord's Prayer, that your kingdom come, it means that us, I
ufalme wako uje, ina maana kwamba sisi, mimi niweze kubadilika, niishi kama vile ule ufalme ulivyo.
want to be changed, to live according to the kingdom, according to how the kingdom is.
Haleluya. Mara nyingi nimerudi kwa ajili ya vision katika kanisa hili,
Normally, I come back to the vision of our church.
na ninapendelea kila mtu ambaye anakuja hapa aweze kuelewa maono yetu iko namna gani.
And I want for everybody who comes to this church to understand our vision.
Sisi wote tuweze kuelewa what is our vision.
All of us to understand what is the vision for the church.
Vision yetu imegawanyika kwa vitu vitatu.
Our vision is divided into three separate sections.
Kitu cha kwanza tunasema ya kwamba tuweze kuishi ufalme wa Mungu kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
The first part, we say that to live, the first section says for us to live the kingdom of God by doing the will of God.
Amen.
Amen. To live out the kingdom by doing the will of God.
Amen. Tuko pamoja?
Amen.
Hii inapenda iwe very clear kwa kila mmoja, na hata watu watakao tusikia, labda watakao tuona kwa internet na vingine, waweze kujua ya kwamba sisi katika kanisa la Kingdom Power Church
I wanted this to be very, very clear to everybody. And even for those who are going to hear about us, those who are going to see us online and elsewhere, to be able to understand that us as the congregation of Christian Power,
tunaamini kwa ufalme wa Mungu,
we understand, we believe in the kingdom of God.
na huo ufalme hatuusubiri mpaka wakati tutakapokuwa mbinguni.
And we do not wait for that kingdom of God until we go into heaven.
Tuanze kuishi wakati tungali katika ulimwengu huu, wakati tungali katika ulimwengu huu.
We have to start living the kingdom right now. In the moment that we're still here.
Na
How are we going to live this kingdom?
Fanya mapenzi ya Mungu.
By doing the will of God.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa tunafanya mapenzi ya Mungu, ndio hapo tutakuwa tunaishi huu ufalme ambao tuko tunauomba kila siku.
And if we do the will of God, this is how we're going to live the kingdom. The kingdom that we pray for every day.
Hata Yesu alipoongea na Mafarisayo au na watu, aliwaambia ufalme wa Mungu si kwamba utautafuta utakuta kule au utatoka huku,
Even Jesus, when he was speaking to the Pharisees, the kingdom of God is not that you're going to go to look for the kingdom over there, you're going to go search for the kingdom over there.
lakini uko ndani yetu, uko right hapa.
But the kingdom dwells within you. It's right here.
Ikiwa tuna ile style yetu ya kuishi, ndio inaweza kutufanya sisi tuweze kuishi ufalme wa Mungu.
If our style of living is going to cause us to live out the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Maono yetu iko mbitu vitatu.
Our vision is divided into three sections.
Ya kwanza, kuishi ufalme wa Mungu kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
The first section is to live the kingdom by doing the will of God.
Ya pili ni kwamba tuweze kuonesha nguvu za Mungu.
And the second is to showcase the power of God.
Haleluya.
Amen.
Kama vile jinsi hata Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili.
The same way that the Bible says in the book of Acts chapter
No, sura yake ya kwanza fikiri na mstari wako wa 8.
4, the book of Acts chapter 1, I think it's about verse 8.
Nasema ya kwamba huyo Roho atakapowajia
It says that when the Spirit falls upon you, you shall receive power.
mtapokea nguvu. Na kweli hizo nguvu zilifika siku ambayo Roho alionekana.
And truly the power arrived when the Spirit is upon.
Na zilionekana namna gani hizo nguvu?
And how did the power how did the power The Bible says that they start speaking different tongues.
Biblia ikasema ya kwamba walianza kusema kwa lugha mbalimbali. Na Biblia ikasema ya kwamba Petro baada ya kupokea zile nguvu, yeye ambaye alisema kwamba Yesu simjui huyo,
And Jesus said that Peter, after receiving those powers, he who said that I don't know Jesus, who denied Jesus, without even fear, he stood in front of everybody else.
lakini bila woga alisimama mbele ya watu. Ndizo nguvu tunazozihitaji hizi.
This is the power that we need.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu tuko na program hata kusimama hapo barabarani.
This year, we have a program, we have an outreach program to be outside our doors.
Kiingereza kina nini hakitakuwa kizuizi.
Whether it's English or any other language, it's not going to be a barrier.
Tunachokihitaji ni nguvu za Mungu.
What we need is the power of God.
Haleluya.
Amen.
Zile zenyewe zinaweza kutupatia ile bonus ya kusimama awe uko namna gani na una testify kwa ajili ya Mungu.
Power of God that's going to give us the boldness to stand out there and testify about the power of God.
Na section ya tatu katika maono yetu ni connection.
In our last section, our last part of the vision is the connection.
Tuweze kuwa connected na watu wengine.
To be connected with others.
Haleluya.
Amen.
Katika hii kazi tunayoifanya, kwanza sisi wenyewe hapa tuweze kuwa connected na tuweze kuwa connected na wengine hapo nje.
In this ministry, in this work that we do, firstly, all of us here in this congregation to be connected and also to be connected with everyone else outside these doors.
Mwaka huu ufalme wako uje.
This year, let that kingdom come.
Nende katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 13
Let's go in the book of Matthew chapter 13.
na mstari wa 10, na mstari wake tuanzie mstari wake wa 16.
Matthew 13:16.
Matthew 13, starting from verse 16.
Yes.
But blessed are the eyes, for they see, and your ears, for they hear. For assuredly I say to you that many prophets and righteous men desired to see what you see, and you did not see it, and to hear what you hear, and did not hear it.
Jump on 24.
Therefore, hear the parable of the sower. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. This is he who receives seed by the wayside. But he
Amen. Now 31.
31 says, another parable he who put forth to them, saying, the kingdom of heaven is like a mustard seed, which a man took and sowed in his field.
Okay, number 31, 33.
33, another parable he spoke to them. The kingdom of heaven is like leaven, which a woman took and hid in 3 measures of meal till it was all leavened.
Amen. Number 44.
Amen. 44.
44 says, again, the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field, which a man found and hid, and for joy over it he goes and sells all that he has and buys that field.
Number 45.
45.
Again, the kingdom of heaven is like a merchant seeking beautiful pearls, who, when he had found one pearl of great price, went and sold all that he had and bought it.
Number 47.
47. Again, the kingdom of heaven is like a dragnet that was cast into the sea and gathered in some of every kind.
Amen.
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 Hallelujah. Hallelujah. Hii sura nimeifurahia sana,
I love this chapter. I love this verse.
ambayo imerudia rudia again. Ufalme wa Mungu uko kama.
It continues to say, again, the kingdom of God is like.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunazungumza kwa ajili ya ufalme wako uje,
Today we speak of let your kingdom come.
ambayo nimetaka tutoe kwanza ya kwamba iwe kama vile ni kusema tu, kusema maneno tu,
That I say that let it be just like we are speaking words.
lakini tuweze kuelewa wakati tunapoomba ufalme wako uje, tunatamani nini?
But let us understand, when we ask for the kingdom of God to come, what do we expect?
Yesu yeye mwenyewe akaanza kutumikisha mifano.
Jesus himself, he started using parables.
Haleluya!
Amen.
Akaanza kutumikisha mifano kwa ajili ya kueleza
He started using parables because he wanted to make them understand what is the kingdom of God.
ni nini ufalme wa Mungu. Ameenda and again, ufalme wa Mungu and again, ufalme wa Mungu and again, ufalme wa Mungu uko hivi.
And he continued to say, again, the kingdom of God is like, again, the kingdom of God is like this.
Na hapa sisi wote tunajifunza, sisi wote, na mimi niko tuko najifunza na ndio maana napendelea ushiriki.
And for us, we continue to learn. And that's why I'm also learning. That's why I wanted all of us to get included.
Wakati Yesu alipoanza kuwafundisha wanawake
When Jesus started teaching his disciples,
katika hii chapter ambayo tumeisoma kwa Marko, kule mwanzo alianza na mfano wa mpandaji.
in this chapter that we read, at the beginning he started with a parable of a farmer, a sower.
Asema mpandaji alikamata kama mbegu
A sower gathered his seeds, and he took them to his farm.
akaenda nayo shambani, na zile mbegu zimoja zikaanguka kwenye njia,
And some of the seeds fell onto the path, and birds of the air came, flew and ate them up.
wandege wakakuja kuzibeba. Zingine zikaanguka kwenye miiba, hizo ziliota, lakini miiba ikaanza kuchoma choma kuchoma choma kuchoma choma, hazikuendelea.
And some of the seeds fell onto thorns. They grew, they started germinating, but the thorns started affecting it, and they did not mature.
Na zingine zikaanguka kwenye mwamba.
And some seeds fell onto a rock, a rocky place.
Wakati yenyewe ilianza kupeleka mizizi,
By the time that those seeds started shooting the roots, yeah,
the roots, haziwezi kwenda chini hivi.
they couldn't go any further, they couldn't go down, they couldn't go below the surface.
Kwetu tunakuwaka mamiti ingine inakuwaka na mzizi mmoja ambayo tunakuwaka tunaita mchinga watu wa salasende, nafikiri mzee anajua hiyo. Unakuwaka ni mzizi ambao unaenda chini kabisa, unaenda hivi. Na huo ndio unakuwa unakamatililia mti.
Back at home, we have this saying, what he said, that there's this tree that sends its shoots all the way down to the ground, to the deepest part of the ground, and that is the roots, that is the shoot that actually holds the tree together.
Yes. Lakini hiyo mbegu iliyoangukia kwenye mwamba ilipotaka kupeleka chini, wapi, hakuna namna ya mizizi inaweza enda, kwa sababu mizizi ilikuwa juu juu tu hivi.
But the seed that fell onto rocky place, when he wanted to send its shoots on the ground, there was no way to penetrate. Because all the shoots were on the ground, and the wind came and it dried all out.
Upepo ulikuja na ikapita ikaanguka ikakauka haraka haraka. Kisha akasema hivi ya kwamba kuna zingine mbegu zilienda kuangukia kwenye udongo mzuri.
But then he said, but then he continues, says that there are some other seeds that fell onto good soil.
Huyu jamaa yuko anapenda kusema nini?
And everybody's like, what does this guy want to say?
Hata wanafunzi nao wakawa wameshindwa kuelewa anamaanisha nini huu mfano.
Even his disciples, they like, and he said, what does he want to say?
Wakamuendea kwa sababu gani uko unatufundisha fundisha mifano?
They said, why you continue to teach us in examples, in parables, in stories? What's this?
Ndio hapo kwa mstari wake wa 16 akasema ya kwamba nyinyi mumechaguliwa ili muweze kusikia maneno ya Mungu, lakini wale wengine wote wale ni wale wa kusikia, inaingia kwa sikio na linaanguka kwa sikio lingine.
And this is where in chapter 20, 16, he says that you have been chosen that you may hear the word of God. But everyone else are those who listen, goes from this ear, it goes into the other ear, and it goes out.
Sisi tulio hapa katika Kingdom Power Church, ningependelea tuweze kuwa wale ambao tumechaguliwa.
All of us who are here in Kingdom Power, I would love for us to continue to be those who are chosen.
Tunaposikia neno na tunalitia ndani ya mioyo yetu, na inaweza kuzaa matunda.
When we hear the word of God and we keep it in our hearts and let it bear fruits.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kweli mara nyingine tunasombwa sombwa na miiba,
Truly, sometimes we are attacked by thorns.
tunasombwa na vitu vingi, lakini hata kama tumechaguliwa
We are choked by a lot of things. But if we are truly chosen, let us Bear fruits.
tuweze kuzaa matunda. Na ndio ufalme wa Mungu jinsi ulivyo.
And that is how the kingdom of God is.
Haleluya! Si kwa maneno tu, lakini kwa yale ambayo tunayasikia, tunayatia ndani ya moyo yetu, na hiyo ndio tunaanza kuishi.
Amen. It's not of empty words, but it's the things that we hear, the words we hear, we keep them in our hearts and we continue to live according to the words.
Mtumishi, Mungu akubariki sana.
God bless you.
Kuna watu ambao siku hii itafika, wao walikuwa mkanisa siku nyingi,
There are people on that day that people have been in the church for so long.
lakini watafika, ona ule alikuwa, tulikuwa tunamjua ule alikuwa mtu alikuwa mwizi kwanza ule,
And we're gonna be saying on that day, like, we knew this person was a thief.
lakini aliyekuwa wa mwisho siku hiyo anakuwa wa kwanza.
But the person who's gonna be last, who was last, is gonna be the first one.
Na sisi hivyo hivyo, ikiwa kama hatukamati neno la Mungu na tunalitia ndani yetu na liweze kuzaa matunda, yes, tutabaki tu kusema Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, lakini maneno yenyewe hatuko tunayatia ndani ya mioyo yetu.
And for us as well, if we do not hold on to the word of God and keep it within us so that it can germinate and bear fruit, we're gonna be reciting empty words. But the words itself, we do not hold it on to our hearts.
Kanisa la Kingdom Power Church, ufalme wa Mungu si wa maneno.
The Church of Kingdom Power. The kingdom of God is not of empty words.
Hata kama tunaweza kuomba, sisi ndio tunajua kuomba sana, ile hata ile sala ya Baba yetu ya mbinguni, kwanza ndio neno letu la mwaka huu,
Even if we can pray, even if we can say, oh, we know this word more than any, this is our word for the year. We can say we know this.
lakini linabakia ni neno tu,
But it just becomes just a word, nothing else.
lakini neno la Mungu tuweze kuliishi, ndio ufalme wa Mungu.
But the word of God, for us to live the word of God, that is the kingdom of God.
Biblia ikaendelea kwa mstari wa sura, nafikiri ni sura ile yake ya 24.
The Bible continues. I think it's 24.
Acha niitafute ambayo mstari
I think it's chapter 24. I don't remember. Oh, chapter, verse 24.
nafikiri ni ule wako wa 12, ya 24,
I think it's verse 24.
ambao Yesu sasa ameanza kueleza vizuri vizuri.
That Jesus started to explain,
No, 31, sorry.
it's 31.
Ameanza sasa kueleza vizuri vizuri maana ya ufalme wa Mungu.
That Jesus started explaining clearly what is the kingdom of God.
Na ndio jambo ambalo ninalitaka siku ya leo tuweze kuelewa, hata kuwa katika kanisa la Kingdom Power Church ina maana gani?
And this is something that I wanted us to understand. I wanted us to understand. Even to be in the Kingdom Power Church, what does it mean?
Je, ni neno tu?
What is it? Just a word?
Bali ni njia ambayo vile tutakavyoishi.
But it's the way of our lives, how we live.
Watu ambao tunaweza kuwa tumebadilika,
For us who have been changed,
tumebadilishwa na neno la Mungu, hatuko wale wa zamani.
us who have been changed by the word of God, we are not the people of yesterday.
Kama tunabaki kwamba mie ni ule ule kabisa, huyu usinichezee mimi, si wake mtu wa kuchezea.
If you continue to say, oh, me, I don't play around. I don't play around.
Je, tunaonyesha nguvu za Mungu?
Then are you really showing the power of God?
Je, tunaishi ufalme wa Mungu?
Are you truly living the kingdom of God?
Pendo, ufalme wa Mungu si wa maneno, si jambo la kusema tu, bali ni kitu ambacho tunastahili kuishi katika maisha yetu, iwe part of our life.
The kingdom of God is not of just empty words, but it's something that requires us to live, it requires to be part of our lives.
Na Yesu kwa kueleza,
And Jesus, when he was explaining this,
alijaribu kueleza vizuri vizuri kwa kukamata mifano tofauti,
he tried to explain it with examples, with parables, with stories,
ili ile mifano tuweze kuielewa vizuri.
so that we can understand what he was saying.
Katika sura hizi
And in these verses, these chapters,
kuna mfano mmoja ambao aliutoa wa mtu mmoja alienda kutumika kwenye shamba.
and there's an example that he gave that somebody went to a field.
Nafikiri ni mstari wake wa 24.
I think it's 24.
13 na mstari wake wa 24.
18 and 24.
Biblia inasema hivi 24.
The Bible says, yeah.
Yesu akawaambia watu mfano mwingine.
And Jesus said another parable he put forth to them, saying,
Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
the kingdom of heaven is like one who
Okay, hiyo napenda nikamate hiyo kwa second, lakini acha basi twende hata na hiyo kwa wakati huu.
wanted to take this in the second part. Okay, for this time, we're just going to go with this one.
Mtu mmoja alienda akapanda shamba, akapanda mbegu katika shamba lake.
But someone went into a field and sowed his seed.
Wakati watu wanalala,
When people were sleeping,
Akakuja
And another person came,
akakuja kupanda vimbegu vya mbaya kwa hiyo shamba.
and he came and planted wheat into
Hizo mbegu zilipoanza kumea hivi,
and when that seed germinated and started growing,
pia kuangalia
the owner of the field came and said,
kwenye kulipandiwa mbegu za mzuri
where he sowed his good seed,
na vingine vimagugu navyo vikakuja kuonekana navyo vimeota.
and there was also some weed that was growing together with the.
Watumishi wake wakamwambia, wewe, si tuliona ulipanda mbegu za mzuri tu,
And his servants came like, wait, we saw you good and sowing good seed in this field.
lakini ona kumeota na vingine vyote vile
But then again, look, there's some weeds going around with it.
Akasema aseme, no, hiyo naelewa.
And he said, look, I do understand this one.
Wakati tulipopanda mbegu za mzuri,
Because when we were planting good seed,
kulikuja na adui,
there was an enemy who came around.
naye akakuja kupanda kwa ile ile shamba ile wakati yenyewe sisi tunalala.
And in that same field, at the time when we go to sleep,
Okay, turudie sisi wote. Napenda tuko tushare neno la Mungu.
and I want us to come back and we're sharing the word of God.
Hii mfano hivi inafanana nini na ufalme wa Mungu?
In this parable, how does it look like in the kingdom of God?
Tufikirie sio wote.
Let us think that there's a field.
Aseme kuko shamba yenye mtu alienda kupanda
Someone went into his field and planted good seed.
akapanda mbegu za mzuri, lakini kukaja adui akakuja kupanda mbegu za mbaya,
And planted good seed. But then an enemy came and planted some weeds into the field.
vyote vikaota pamoja.
And they were all growing together.
Wale watumishi wakaenda sema, acha tuvikate tutoshe yote magugu.
And the servants said, oh, let's go in there and cut all of them and remove all those weeds.
Mwenye shamba akafika tena akasema aseme no, muviache na hivi magugu na mbegu za mzuri vyote vikomae pamoja.
And the owner said, the farmer said, like, just leave them, let them all grow together. The good seed and the weeds.
Turudie sasa, hii inafanana je na ufalme wa Mungu?
What does it look like?
Kwa sababu Yesu ndiye alisema ufalme wa Mungu unafanana na, akaanza kutoa huu mfano.
What can we compare this into the kingdom of God? How do we compare this into the, how do we put this into perspective as the kingdom of God?
Okay, mmoja labda unafanana je na ufalme wa Mungu? Hii mfano, hii methali ya hii nani parable ya kwenda kupanda vimagugu unafanana je na ufalme wa Mungu?
And what does it look like? Or how does he compare like the kingdom of God? How does he compare as a kingdom of God or in the kingdom of God? Anyone's got a...
Huko mama mwenye na idea yoyote ile.
What does it look like in the kingdom of God?
Baraka, naona umenyosha kichwa labda.
I think Baraka's got something to say. Oh, okay.
Naweza kusema kwa uchache kwamba acha watu wazuri na wabaya wote waishi pamoja.
In short, I can say it means to let the good and evil people together to live in the same.
Maana ufalme wa Mungu ni watu wabaya na wazuri wote waweze kuishi pamoja.
Does that mean that does the kingdom of God mean that the good and evil people to live in the same place?
No, kwa baadaye Yesu akija anakuja kuchagua wazuri na wabaya, anaenda kutenga.
So when Jesus comes, he can choose whichever, whoever wants it.
Kuko wengine wenye iko na lingine wazo. Okay, mama hivi.
Hallelujah.
Amen.
Narudia ku verse 17.
I'm going to go back into verse 17.
Yeah, for me to answer properly your question.
I can ask you properly your question.
Yeah. Some people will hear the word of things, and the other ones will not hear properly. Or maybe let's say tunapata neno wamoja wakasikia in a way, wengine in another way. So hapa tunaomba tukasema, Mungu tusaidie tusikilize no, na ili
Sikio.
sikio, lakini tusikie tena na vile vya ndani, otherwise tunaviacha kama hivyo.
Na
So it's the explanation I can give to you.
Amen. Amen.
Still I can add this ndio Baraka alisema, it's the devil who is coming to steal from what we heard from God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda tushare, tuko tunafanya reflection.
I wanted us to share
Wakati ambapo tunaomba kwamba ufalme wako uje, tunataka kumaanisha nini?
that When we pray, when we ask the kingdom of God to come, what does it mean?
Lakini Yesu alikamata strategy ya kuanza kuambia watu kwa mifano waelewe jinsi ufalme wa Mungu uko.
But Jesus took a strategy to start explaining people by parables to understand what the kingdom of God.
Akasema ya kwamba mtu mmoja alipanda mbegu nzuri.
He started saying that one person went and sowed a good seed.
Ni wakati ambapo katika ufalme wa Mungu au kuishi ndani yetu,
Is that if the kingdom of God is not within us, or when we live with the kingdom of God within us,
tunapoishi katika ufalme wa Mungu uko ndani yetu, tutegemee ya kwamba, au kwa njia nyingine, kwa kama vile awareness
we should expect that is to have that as some sort of awareness
ya kwamba tunaposikia huu ufalme, hata tunapoishi katika huu ufalme,
that when we hear this kingdom, when we live in this kingdom,
bado shetani yupo.
that the devil is still there.
Haleluya!
Amen.
Ambayo akikuona wewe uko mtoto wa ufalme,
It means that the devil, when he sees you that you're a child of the kingdom, that you've heard a good word, that you're happy about the word of God, but when you leave this example and you see that the devil is going to try to have some input, his own inputs into you, do not be surprised,
umesikia neno nzuri, unafurahia neno la Mungu, lakini mkutoka hapa kwa mfano, unaona shetani yuko na kuingizia maneno mengine mabaya. Usishangae kwa sababu wewe uko katika ufalme.
because you are in the kingdom.
Haleluya!
Amen.
Uwe unaelewa ya kwamba katika ulimwengu tunamoishi
You need to understand that in this world that we live in,
bado mabaya yamejaa.
that there's still the evil is there.
Tuna bado shetani ambaye anatujaribu kila siku, ambaye anakuja kutia mbegu nzuri katika mawazo yetu.
We still have the devil who tempts us every day. He comes in and trying to and plant his bad seed into us.
Wewe uliye katika ufalme ambayo unaomba ufalme wako uje, uweze kutambua
You are in the kingdom. You are asking for the kingdom of God to arrive. You need to understand that this is a bad seed.
hii ni mbegu mbaya ambayo shetani anapanda,
This is a weed from the devil.
lakini napasha kusimama kwa nguvu za Mungu, zile ambazo hazitaweza kunibeba niweze kuishi maisha mabaya, bali niweze kusimama kwa nguvu za Mungu, niweze kusimama kama vile jinsi Mungu anavyotaka, ili niweze kuzaa matunda.
And I need to understand that I need to stand in the power of God. That in the power that's going to help me to, so that I can stand in the power of God. So that I can stand according to the will of God. So that I can bear good fruits.
Haleluya! Na ndio maana hapa mwanzoni nilisema ya kwamba ufalme wa Mungu kama vile jinsi mama yetu ametuambia hapa, si jambo lenye liko nje, ni jambo lenye liko ndani yetu sisi, kwa sababu ikiwa shetani atakuja kupanda magugu, anayapanda katika mioyo yetu.
Amen. That's why in the beginning I said that the kingdom of God, just like our mother there, she said, it's not something that's outside. It's something that dwells within us. Because if the devil comes in and plants his seeds, he plants it into our hearts.
Haleluya!
Amen.
Lakini wewe uliye mwana wa Mungu, wewe unayeomba ufalme wa Mungu, simama imara ili maisha yako na maisha yangu yaweze kuwa ya kutoa matunda mazuri.
But for you who are child of God, you who ask for the kingdom of God, stand firm so that your life and my life can be a life that bear good fruits.
Ni hivi ndivyo tunaweza kujua kwamba maombi yetu inasikilika.
And this is how we're going to understand that our prayers are being answered.
Majaribu yatakuja.
The prayer, the temptations will come.
Yeyote aliye katika ufalme wa Mungu bado katika ulimwengu huu, ni lazima majaribu yaweze kuja.
Anyone who is in the kingdom of God on this earth, they shall be tempted.
Lakini wakati majaribu yanapokuja, ni lazima usimame imara na uweze kuyashinda yale.
And when they are tempted, you have to stand firm and overcome these temptations.
Na hapo utajua kwamba ufalme wa Mungu umeshuka.
And this is how you're going to understand that the kingdom of God has come.
Haleluya!
Amen.
Yesu akasema ya kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye alienda kupanda mbegu,
Jesus said that the kingdom of God is like the person who went and sowed his seed.
kama vile yeye Kristo mwenyewe alivyokuja kupanda mbegu
Just like the Christ himself came and sowed his seed in this world.
katika ulimwengu huu. Lakini shetani naye haachilie, anakuja na mawazo mabaya.
But the devil also as well, he did not let go. He doesn't let go. He comes in with his bad ideas.
Anapokuja anakuja kuingiza vitu vibaya.
He comes in and plants his seed.
Nafikiri sisi wote, nafikiri mara nyingine utaona mmelala jioni mko vizuri,
Sometimes we could, even for us, all of us, we could say, oh, we're going to sleep in the evening well.
unaamka asubuhi wote unakuwa na sirika sirika.
And you wake up in the morning and you're angry and you're in a bad mood.
Tambua haraka wewe uliye katika ufalme.
You have to understand quickly like that you are in the kingdom.
Haraka tambua.
Quickly, you have to understand immediately.
Uko mbegu mbaya zenye imekuja kupandiwa hapa.
There's some bad seed that been sown.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa pamoja tunasikilizana.
Amen. Amen.
Shetani bado katika ufalme, ndio tunauomba ufalme uweze kuja.
Yes, we're still asking for the kingdom of God to come.
Magugu shetani naye halali.
But the devil, he does not give up.
Sasa hivi Biblia jinsi imesema kwamba alikuja usiku.
Especially the way the Bible says that he came at night.
Usiku sio mzuri sana mara nyingine.
Sometimes at night, no good things happen at night.
Unaweza kwa mchana ulitembea Sura yake ya 13 nasema ufalme wa mbingu unafanana na hazina iliyofichwa shambani.
It's like a treasure that was hidden in a field.
Mtu mmoja aligundua,
That one person found, he found treasures in the field and then he hid it again.
akaificha tena. Alifurahi sana hata akaenda kuuza vyote alivyokuwa navyo, akalinunua shamba lile.
And he was overjoyed, and he went and sold all his possessions at home, everything, and he went back and bought that field.
Okay. Sisi tuko katika ufalme. Yesu amesema kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na huyu mtu au unafanana na jambo hili.
So we are in the kingdom. He says that, Jesus says the kingdom of God is like this person or like this act.
Okay. Okay, jinsi tuko hapa. Hello.
The way we are, hello.
Hello.
The way we are, yeah.
Jaribu hii inafanana je hii
So how does this look like?
na ufalme wa mbinguni?
How does it look? How does this compare to the kingdom of God?
Na mtu mmoja alienda kutumika mshamba la watu wengine, labda
One person went into another person's field, he was working in there.
kutana mule mnafichwa treasure, mnafichwa hazina, muko gold, kama tuseme dhahabu.
And while he was working, while he was toiling, he found like there's some gold been hidden here.
Alipoiona hivi akaikamata akaenda kuificha tena fasi ya mzuri kabisa.
But when he saw that, he took that gold and relocated that gold to someplace else where no one else would find.
Taipata je hii?
How am I going to get this gold?
Sitaiiba, acha niende kuuzisha vyangu vyote vyenye niko navyo.
I'm not going to steal this. Let me go and sell all my possessions, everything I have at home.
Sasa mimi sitakuja kununua hii treasure, nitakuja kununua ile shamba, kwa sababu ile treasure iko ndani ya ile shamba.
Now, I'm not going to come and buy this treasure. I'm going to go buy this. Because this treasure is in that field.
Yesu akasema ndio mfano wa ufalme wa Mungu.
Jesus said that this is like the kingdom of God, kingdom of heaven.
Okay, sisi wote kwanza hapa tu, namna gani unafanana na ufalme wa Mungu?
How does this compare?
Hii mfano inafanana je na ufalme wa Mungu?
How does this look like the kingdom of God? If you can think about it.
Mary mwanangu, labda uko na ni mwa reflection pale.
Mary, I think you got something to say.
Amen.
I'm just thinking that we can compare that to the kingdom of God because it requires us to leave everything, to abandon everything that we have so that we can focus on that which is more important, the kingdom of God and going to heaven.
Amen.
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 Ya kwamba alienda kuuzisha vitu vyake vyote
That he went and sold all his possessions so that he can come and buy that field.
na akakuja kununua ile shamba, labda kwa bei ya ile shamba
Maybe for the price of the field, the person who sold the field, he only sold for the price of the field, maybe $1,000.
mwenyewe ameuzisha, yeye aliuzisha kwa bei ya shamba tu, maybe $1,000, lakini yeye alijua ya kwamba muko vitu vya thamani ya maybe $1 million,
But he understood there's something much more worth over maybe, let's say, $1 million.
lakini alinunua
But he bought that field for $1,000.
$1,000. Yesu ndio akasema inafanana na ufalme wa Mungu.
And Jesus compared that to the kingdom of heaven.
Maneno mazito hapo
These are heavy words
ambayo inalomba reflection.
that requires your reflection.
Namna gani ufalme wa Mungu unaweza kufanana na hii?
How does the kingdom of God look like this parable?
Interpretation yangu, kwa sababu hata Yesu hakuinterpret hivi.
Jesus did not give a clear interpretation, but my interpretation of what I have understood, that the kingdom of God is of worth.
Nililolielewa ni kwamba ufalme wa Mungu una thamani. Haleluya!
Amen.
Ufalme wa Mungu uko na thamani kubwa, uko na value kubwa, lakini mara nyingine ulimwengu hauwezi kutambua,
The kingdom of God has a lot of worth, has an incredible value. But sometimes the world does not understand this.
watu hawawezi kujua unless wewe uliyefunuliwa ndio unajua thamani ya ufalme wa Mungu jinsi ulivyo.
The people do not see this. Unless you who have been revealed to you can understand the value of the kingdom of God which has been revealed to you.
Uko tayari kutoa hata maisha yako yote, kuuzisha vitu vyote vyenye uko navyo, kama vile jinsi Mary amesema hapa.
You're ready to even sacrifice all your possessions, even your life. Just like Mary has said.
Kama haujafikia hii hatua,
If you have not reached this place, the kingdom of God is still of empty worth.
ufalme wa Mungu kwako ungali wa maneno pekee. Fika hatua ya kutoa vyote,
I want you to get to a place where you can sacrifice everything, to give up, to sell everything of value, everything that gave you joy.
kuuzisha vitu vile vyote vyenye ulifurahia. Paulo akasema neno hili, yale yote niliyoyaona kuwa faida
Paul said this, that everything that I saw was valuable to me.
nimeyaona kuwa si kitu
I've seen that it compares to nothing in comparison to the kingdom of God.
kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mara nyingine tunaudharau ufalme kwa sababu hatuuelewa, lakini ufalme wa Mungu una thamani kubwa.
Sometimes we neglect this kingdom because we do not understand. But the kingdom of God has incredible value.
Wewe uliyepata Neema ya kuujua huu ufalme.
You have given the grace to understand the kingdom.
Acha vyote tulivyo navyo
Let everything that we have, let us surrender to God everything that we have, so that we can gain the kingdom.
tusarende kwa Mungu ili tuweze kuupata ufalme. Huyu jamaa alienda akauzisha vitu vyote, ndivyo jinsi Biblia inavyosema, ili aweze kupata ile shamba.
This guy went and sold all his possessions that he had, so that he can get that land to the field.
Na ndio Yesu akasema ya kwamba ufalme wa Mungu unafanana na hali kama hii.
And that's how Jesus compared that the kingdom of God is like this example.
Labda mimi na wewe tungali mposition ya kusema mimi kama nikwenda kanisani au mimi kama niko chini ya kanisa, afadhali niache tu hii.
Maybe we see the position to say like, oh, for me to go to church, there's nothing much my life in the church, maybe I will just go.
Vyote vyenyewe vinaweza kutokea katika maisha, vyote vyenye unaweza kuwa navyo katika maisha haviwezi kulinganishwa kamwe na ufalme wa Mungu.
For everything that can happen in life, everything that you may have in your life, it compares not to the kingdom of God.
Kama imani yako, kama imani yangu inaweza kufikia kwa hii level,
If your faith and my faith, that if your faith and my faith can be elevated to this level,
hatuna mashaka kwamba ufalme wa Mungu tunaouomba kila siku
we have no hesitation knowing that this kingdom of God that we cry for every day is within our lives.
uko katika maisha yetu. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 25.
In the book of Matthew, chapter 25,
Najua wengi tunajua hii parable.
I know everybody knows this parable.
Ni kwa ajili ya wale wanawali 10.
It speaks of the 10 virgins.
Yesu akasema hivi, ufalme wa Mungu unafanana na wanawali 10 ambao watano walikuwa wapumbavu.
Jesus said that the kingdom of God is like the 10 virgins, of which 5 were not wise.
Nataka mkirundi wanasema wanakwambia watu wanaitaka mama yangu na Kirundi.
What is it?
Wale watano wale wenyewe walikuwa wapumbavu, wanaitaka aje mkirundi? Ibijuju.
In Kirundi they call it Ibijuju.
Wanapenda sana mkirundi. Aseme watano
They say, the Bible says that the 5 they were foolish.
ibijuju kama ibijuju kama ibijuju. Na wengine watano walikuwa wenye busara.
And the other 5, they were wise.
Nini kilichofanya hawa wamoja? Kwa nini Yesu amelinganisha huu mwingine mfano wa wanawali wa 10 nao unafanana na ufalme wa Mungu?
Why did Jesus give this example? And why does the kingdom of God look like these 10 virgins? How does it look?
Eh? Ni kazi ya shetani.
It's the work of the devil.
Nimejaribu kutafakari kwa ajili hii.
I've tried to think deeply about this.
Nafikiri ufalme wa Mungu
I think the kingdom of God,
unahusu kuwa tayari.
it requires you to be ready.
Amen. Kwa sababu wale watano vijuju
Amen. Because these 5 foolish virgins,
walikuwa wamelala yao, wamesinzia tu.
they were sleeping, they were just chilled.
Ni kama vile watu wenyewe wanaweza kuwa twende kanisani tunaenda na tunarudia, twende ufalme wa Mungu uje na tunaosikia tu hivyo.
It's just like, oh yeah, let's just go to church and we come back, we go in the morning, we come back. It's just like we hear about the kingdom of God.
Tusije kuwa vijuju,
Let us not be foolish.
tuweze kuwa watu ambao tuko tayari.
Let us be people who are ready.
Ikasema kwamba wamoja watano walikuwa wenye busara, wakachunga mafuta yao,
The Bible says that the other 5 were wise. That they preserved their oil.
na bwana harusi alipokuja
So that when the bridegroom came, the groom came, that they were ready to light up the.
wakaingia harusini. Ndivyo jinsi ufalme wa Mungu ulivyo.
That's how the kingdom of God is.
Hapa ni kuwa tayari, readiness,
It's all about readiness.
ni kuwa tayari kwa ajili ya ikiwa tunaitwa Wenye busara. Baba, tunahitaji kanisa lako kama tulivyo hapa, tuweze kuwa kama hao waliokuwa na busara ya kujua kwa ajili ya ufalme wako. Heshima, utukufu vikurudilie wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu tunaomba